Akili timilifu na uoni wa mbele, nikaweza kutoka katika chama cha ACT nilichokuwa na kujiunga na CCM siku ya tarehe 17 mwezi wa 5. Ndugu zangu, baada ya kujiunga na chama cha CCM mengi yalijiri, lakini kwa sababu unajitambua nini nahitaji ndani ya Zanzibar yangu, sikujali hilo. Tulifika mpaka kunasibishwa kuitwa majina ya wanyama. Nilifika mpaka kuitwa mbwa. Hivi ndivyo tulivyo. Lakini pia ndugu zangu wakaniambia nimepanda ndege sio, na nimekuja Madina mji sio, kwa sababu niliwaambia nimetoka Maka nimekuja Madina, na ndugu zangu wa Madina mmenipokea. Kwa sababu siku zote wao katika akili zao ni watu watukufu na watu wa CCM ni watu watukutu. Jambo ambalo ni vice versa, ni tofauti kabisa. Ndani ya CCM kuna watu wenye utu, kazi na utu, tunasonga mbele. Ndugu zangu, naomba niwaambie wapinzani kwamba nimepanda ndege sahihi, sijakosea ndege, tafadhali sana. Na ndege hii inaitwa Mitano Tena, yenye namba ya usajili ZNZ 29/10/2030. Naomba sana kabla ya kufika tarehe 26 wawahi safari hii, wasije kujilaumu, kwani captain wa ndege hii ni captain ambaye ametulia na si mwingine ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameambatana na makru ambao ni super intelligent wakiongozwa na Comrade Dimwa. Kwa hakika safari ya matumaini ya Wazanzibari imekaribia. Kwa hiyo bado fursa ipo, na kuombeni sana mje muungane nasi ili kuja kusherehekea Zanzibar yenye matumaini mapya chini ya uongozi bora wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hebu watupe tafsiri fasaha ya neno nusura au nusra. Unaposema kwamba ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar, ina maana kwamba Zanzibar ina matatizo, kwa hiyo inataka kunusuriwa. Kwa hiyo hebu naomba watu waambie ni shida gani iliyopo ndani ya Zanzibar ambayo Zanzibar kwamba inataka ifanyiwe nusra. Zanzibar imetawala amani chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Zanzibar imesheheni maendeleo ambayo sijawahi kuona toka nifumbue jicho langu chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Zanzibar yetu ina umoja na mapenzi na mshikamano miongoni mwetu, mambo ambayo sijawahi kuyaona toka kuasisiwa kwa vyama vingi 1992 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa maana hiyo, mnaposema mnakuja kuinusuru Zanzibar ambayo ina amani, ina maana mnakwenda negative ya amani. Hamutaki amani, ndio maana yake, si ndio? Mnakuja kuinusuru Zanzibar, Zanzibar ambayo ina maendeleo, ina maana nyinyi hamyataki haya yanaendelea yanaonekana ndani ya Zanzibar. Mna shida kidogo. Naomba rudini sana wasomi nyie, mtupe definition halisi ya kuinusuru Zanzibar, kwa sababu vinginevyo tunaenda kuwatafsiri kwamba nyinyi mnataka kuvuruga amani ya nchi hii ambayo imetafutwa kwa gharama kubwa chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.